Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mwingi wa rehema, aliyetujalia kuwa sehemu hii kwa wakati huu tukiwa salama kabisa, lakini pia anayetuwezeshea wachezaji wetu, askari wetu ambao wanakwenda kiwanjani kuwa salama mpaka sasa hivi. Napenda kuwashukuru viongozi wa Dodoma Jiji, wadau wote wa mpira wa Dodoma ambao wanaisupport timu yetu, mashabiki wetu. Pia tunawashukuru wachezaji wetu kwa kutusikiliza na kuzingatia yale ambayo tunayafanya wakati huu kwa ajili ya mechi iliyopo mbele yetu. Sisi kama walimu tumesha play part yetu vizuri. Wachezaji huduma zote ambazo wanazihitaji kutoka kwa uongozi wamepata, kutoka kwa walimu wamepata. Wako timamu kwa ajili ya mechi ya kesho. Tunafahamu mechi ya kesho ni mechi ngumu. Yanga ni wahitaji, na sisi Dodoma Jiji katika position yetu ukiangalia msimamo wa ligi hatujapishana sana na wenzetu. Tunayo nafasi ya kufikia malengo tuliokuwa nayo tangu awali ligi inaanza. Nafasi ya kumaliza ligi tukiwa nafasi ya 4. Kwa hiyo kwa uzito huo sisi pia ni wahitaji sana. Tunaheshimu Yanga kwa jinsi timu yao ilivyo, uwekezaji wao na wachezaji wao. Na sisi pia tunao wachezaji vijana ambao wanahitaji kufika mbali, ambao wanaelewa dhamana wanayoibeba kwenye timu, na tumekuwa tukiwaseminisha kuwajenga kisaikolojia zaidi waweze kujitambua. Unapokuwa katika ligi kuu, top league katika nchi, wewe ni top player, haijalishi unatoka ndani ya nchi au nje ya nchi. Sisi tunakupa training, proper training ambayo itakupa uwezo kwa kuzingatia vigezo kwamba mtu katika ligi kuu ni ligi ya ushindani, kama zile stages za ligi zinavyoanza. Unasema kuna ligi fundamental, tunakuja kwenye learn to train, train to train, train to compete, train to win. Sasa kama mwalimu unajua kinachotakiwa kupekwa kwa wachezaji wako ukakiweka vizuri, hakuna kuogopa timu yoyote katika ligi hii. Tuko kwenye level moja, tunapotofautiana ubora, lakini vigezo vya kufanya mtu aweze kuwa mshindani tunavyo. Tunakwenda kushindana kesho. Tunawaomba wapenzi wetu wa Dodoma waje kwa wingi, waje tusapoti. Tunakwenda kushindana kesho kutetea jiji. Kama jinsi nilivyosema kwamba kwanza nashukuru kwa swali na jinsi ambavyo umetambua kwamba awali hatukuwepo katika matokeo ya awali, lakini wenzetu walipambana. Tuliona kazi walioifanya vizuri. Ile mechi nakumbuka nimeiangalia vizuri sana. Kipindi cha kwanza wachezaji waliperform katika performance nzuri sana, lakini kuna sehemu ambao walikosea wakaingia kwenye mfumo wakaadhibiwa. Ndio jinsi ilivyo mpira, bahati mbaya inatokea. Lakini kwa sisi sasa hivi tumejaribu kuzingatia makosa waliofanya wenzetu, yakatokea yale yaliyotokea. Tumejadiliana na wachezaji wetu, tunakwenda kurekebisha ili kuchukua tahadhari. Tutacheza kwa kuheshimu wapinzani wetu, lakini pia kwa uhitaji wetu. Kwa hiyo hatuna hofu katika hilo, tunaenda kulifanyia kazi. Mengine siwezi kuyasema hapa kwamba tumefanya nini, lakini pia Yanga wanapocheza tunawaangalia sana. Kwa hiyo usihofu katika hilo, tumechukulia hatua zote zinazostahili.
Swali la pili kwa coach.
Tungependa kujua wachezaji ambao wangekosekana kwenye mechi ya kesho.
Wakati mwingine vitu vingine vinakuwa ni siri ya kambi, kwa sababu hata tulipoingia kwenye timu tulikuwa hatupendi kuzungumzia sana. Kuna baadhi ya watu tulikutana na wachezaji pale zaidi ya watano walikuwa na injuries, lakini ilikuwa ni siri ya kambi. Ila kwa sasa hivi naomba kuhakikishia kwamba wachezaji wengi ni wazima. Kama utaangalia umeshaona wengi wamesha rotate kwenye mechi tulizocheza tu. Wale uliowaona katika mechi zote tangu tumeweza kucheza, basi kesho wote watakuwepo.
Swali la tatu na la mwisho kwa coach. Karibu.
Coach, ukiwatizama wachezaji lakini pia ninyi benchi la ufundi, morali ikoje kuelekea mchezo huo?
Na
Morali ikoje kuelekea mchezo?
morali ni nzuri sana. Kama ukiangalia jinsi ambavyo tumecheza mechi hapa nyumbani tukashinda, tukaenda kucheza mechi Mwanza kule na Biashara tukashinda. Juzi tumepata tu point moja na Polisi. Yaani wale spirit inazidi kukua. Na jana tulikuwa na seminar, tunaenda kuwapiga seminar watoto wakae vizuri kichwani kisaikolojia. Kesho mimi nasema tu hebu njooni mje muone shughuli. Yeah.
Bonus question, karibu.
Asante. Swali kubwa ni neno kutetema.
Yeah.
Atatetema?
Hiyo kutetema kwetu sisi hatuifikirii kabisa yani. Nimekwambia sisi ni wahitaji. Sasa tunaruhusu wateteme, na maana sisi tunakwenda bwana, hebu liache kwanza hiyo. Kutetema hakupo kesho.